Okay, hali gani pote pale ulipo na karibu sana katika Talk Time ya Isanamu TV. Talk Time ya leo nitakuja na Ndakoze Ramio. Wengi wanamfahamu kama mzazi wa mavazi. Okay, kama kawaida Talk Time tunaweka mada mezani ambayo tunamleta mchambuzi, na mchambuzi wa leo si mwingine ni Ramio. Ramio tutazungumzia kuhusiana na jinsi ya kufanya kazi ya udalali kimataifa zaidi. Kazi ya udalali ni ukomisioneri kwa lugha ya Kifaransa, wale ambao hawazoei Kiswahili. Sasa bro hapa ni komisioneri mkubwa ambaye anajishughulisha na mambo mbalimbali, tutakuja kuyazungumzia katika mada ya leo. Acha tumkaribishe tena kwa mara nyingine. Karibu bro.
Asante sana.
Umependeza.
Asante.
Hivi nani aliyekupa jina la mzazi wa mavazi?
Watu, marafiki. Ya, yani tokea zamani nilikuwa nikipenda kuvaa, marafiki wakanipa hilo jina mpaka sasa hivi likakamata.
Kabla kwanza tujaingia kwenye mada, nina swali la kukuuliza.
Ndio.
Ulipata umaarufu sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na jinsi ambavyo unavyovaa.
Yeah.
Kwa ule mtu ambaye wa kike, tunazungumzia wanawake hapa.
Ndio.
Kwa wale wanawake ambao wanakuona kwa mara ya kwanza, waga wanakufikiria una tabia kama zipi?
Wengi wao wanajifikiria kama mimi niko mtu ambaye anajivuna, lakini kipindi tukianza kuongea wanakuja kuona niko tofauti sana. Yeah.
Kujivuna unamaanisha nini? Kwa staili ipi?
Just wakiniona wanajifikiri kama niko kwenye level nyingine na hali ya kuwa tuko level moja. Yeah.
Okay, tunaingia sasa kwenye mada. Hapa katika Talk Time waga tunaanza na swali la kwenye mada. Hivi nini maana ya udalali?
Dalali.
Ukomisioneri. Kwa jinsi ambavyo unavyo kisikia hicho kitu.
Kwa gisi mimi ninavyokisikia, maana ya udalali, commissionaire, ni kazi ambayo mtu anakuwa yuko na shida kununua kitu wala shida ya kitu fulani, wewe unakuwa unajua sehemu kilipo, unajua gisi mtatumika nayo, utamuadresse na gisi kitapatikana. Kivyangu mimi. Yeah.
Okay, ni we kivyako ni aina gani ya udalali ambao unaofanya?
Aina ya udalali ninafanya zaidi sana ni kwenye manguo, lakini hata vingine nazoea.
Mfano?
Kwa sasa natumikia Uturuki, nchini Uturuki ambayo ishakuwa soko kubwa sana duniani. Kuna kila kitu. Haswa hata ni manguo, mavazi, viatu, nguo, chochote kile cha kuvaa. Lakini kuna watu wengine wanakuwa wamekuja pale kwa kurangua. Unakutana kuna kuja kurangua makaro, vyuma, cement, unakutana mtu anataka container nzima ya vitu kama hivyo, ma pièces de rechange. Yote nina uzoefu navyo sababu najua sehemu yote wanaviuzisha.
Yaani wewe ni dalali wa mambo yote.
Mambo yote ya.
Okay. So ili mtu uwe dalali na kuomba uwe na nini hasa?
Kitu cha kwanza inalazimika ukuwe mtu wa confiance.
Yaani uaminifu kwa Kiswahili.
Ya uaminifu. Uwe na uaminifu mkubwa zaidi. Sababu hii kazi yetu ni nzito kidogo. Ukikuwa hauna uaminifu, ukikuwa na sifa ya uongo uongo, hauwezi ukafanikisha. Ya, sababu unakutana na watu, na mara nyingi mimi napenda kukutana na watu tofauti sana. Ya.
Hapa Ramio, nahitaji uniambie mambo matatu makuu yatakayomfanya mtu ambaye anatazama kwa siku ya leo, kama ana ndoto ya kuwa dalali, mambo matatu makuu ambayo anapaswa ayafuatishe ili afanikishe katika kazi hiyo.
Ndio. Katika kazi hii, jambo la kwanza ni kurudia lile lile, uwe mwaminifu. Jambo la pili, ujue kuwakaribisha wateja. Yeah. And then jambo la tatu, uwe na heshima na kila mtu. Ndio.
Hapa sasa tunaingia sasa katika yani ule uzito, ni changamoto zipi ambazo nyinyi haswa wewe unakutana nazo?
Ndio. Changamoto ambazo nishakutana nazo ni sio nyingi kivile, ni za kawaida. Just kwanza, changamoto ya kwanza ni ile ya kuamka mapema sana. Sometimes inafikia tunaamka saa 9 usiku. Unapambana kupanda mametro nini kwenda kutafuta vitu ambavyo watu walikutuma maduka, vitu kama hivyo. Kuna ingine changamoto sometimes unakutana kule hali ya hewa zinabadilika. Kama hivi tumeingia kwenye summer, lakini mara nyingi unakuwa unakutana tuko kwenye snow, yani mabarafu. Unaamka kwenye mabarafu, baridi ni nyingi, unaamka hiyo mida, unaenda kupambana kule. Huko kote inakuwa ni machangamoto, na kuna kipindi kinafikia hata mteja mnavurugana, lakini haitokei mara nyingi. Mnavurugana kivipi? Inafikia hatua ashachagua kama umemtumia mapicha, sababu sisi tunatumikisha staili ya Telegram.
Unaweza kumtumia mtu mapicha, unaingia kwenye internet, unatizama mapicha kwenye hiyo duka. Kila duka inakuwa wanakutumia mapicha kwenye WhatsApp wala kwenye application inaitwa Telegram. Zile picha unazichukua zote unazidownload unamtumia mteja. Mteja anaenda anachagua chenye ambacho alipenda. Ukishamaliza kumtumia na unaenda unamwambia ma price. Mkishaelewana, sometime inafika, ukishafika dukani, ukishakinunua, unakutana sometime mteja anakuambia bwana hiki hapa sikifurahi, nataka kingine. Pale panakuwa pana changamoto, kuna kipindi unaweza ukarudisha, kuna baadhi ya duka wanakubali, kuna zingine wanataka kuvuruga kidogo, lakini wanakuwa wanakubali. Yeah.
Wengi wakikutazama kutokana na muonekano wako, kuna ule ubisho ubisho mwingi.
Yeah.
Kwa Kiswahili ambacho wengi wanazoea ni unyamwezi. Player boy fulani fulani hivi. Haujawahi kukutana na hizo comments? Mfano kama vile ni mtu wa kupenda wanawake, anatumia sana pesa kwa wanawake nini. Na kwenye hiyo haichangii kuwa changamoto ya kazi yako.
Hapana, niko tofauti sana. Yeah. Kuna zingine ngazi ambazo nishapitia kama ngazi kama hizo. Yeah. Sababu kwa sasa mimi na focus na maisha yangu sana kuliko kila kitu.
Right.
Yeah.
Ramio, niliwahi kutembelea mitandao ya kijamii nikakutana na picha ambazo zina sura yako, ambazo wengi walikuwa wananifuata inbox wananiambia wewe ni tapeli.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Yaani unawatapeli watu kupitia biashara zako. Sijui ilikuwa ni drama, sijui ilikuwa ni uongo. Naomba leo tuweke wazi ili wapenzi watazamaji wa Isanamu waweze kupata ukweli. Labda ilikuwa ni kitu ambacho ulikuwa unataka kukiambia watu, lakini unakutana haujapata ile fursa.
Yeah. Ilikuwa sijapata hiyo opportunity.
Yeah.
Katika mtandao wa kijamii wa Facebook. Yeah. Kuna watu wanafungua accounts za Facebook, wanatumikisha majina yangu na mapicha yangu na wanatapeli watu. Kwa mara ya kwanza alikuwa ni mtu simjui. Alianza kutumia na posti manguo za Kampala. Kipindi mimi niko Taki. Anaanza kuposti manguo ya Kampala, anasema kama yeye anauzisha manguo kutoka Kampala. Anakuwa anakuambia anakutumia mapicha ya manguo, ukishachagua anakupunguzia bei. Yaani kama nguo iko 10,000 anakuambia ni 7,000, 8,000. Wewe unaona kama ni bei chini. Alafu mnaelewana, anakuambia umtumie pesa kwenye Lumicash. Ukishamtumia kwenye Lumicash anakuambia nusu mtumie, mzigo ukishafika Bujumbura baada ya siku 3 utaenda kugomboa na pesa zilizobaki. Akakuwa anatapeli karibia, alitapeli watu karibia watatu wanne. Kipindi za habari nilianza kuzipata, nikaanza kupost, nikaanza kusema jamani, huyu mtu anatumikisha hii account sio yangu. Yeyote atakayetapeliwa asije akanitafuta. Ya kipindi alijua hivyo akapita anapunguza kidogo, akaenda anafungua zingine account, anaanza kutapeli watu kwa hiyo hiyo njia. Yeah. And then hapa nyuma nyuma tena kuna wengine tena. Huyo hapo nilifanya utafiti kidogo kumtafutisha, nikakuja kugundua kama ni wale watu wanakuwa wamefungwa mimba. Yeah. Nilitafutisha gisi yote nikajua kama ni wale wamefungwa mimba, na bahati nzuri akakamatwa. Yeah, alikamatwa akachukuliwa hatua na akapita na shimamisha zile, kuna account mbili alipitaga anafunga. Alikuwa ashafungua karibia account 11. Sababu hata mimi peke alikuwa ananifuata inbox ananiambia nimtumie pesa ili aache kutumikisha majina yangu na mapicha yangu. Yeah, mimi nikamwambia aache vitu kama hivyo, akazidi kuendelea. Ilifikia hata hatua ya nishapo, ilifikia hata hatua mimi nikatokea kumtumia pesa kiasi cha kutosha kabisa aache kunizalilisha, kutumia hivyo kutapeli watu kupitia majina yangu.
Pole sana.
Kipindi nilipomtumia akapita na ni block. Ndio nikaamua kulazimika kufanya utafiti, akakamatwa hivyo.
Pole sana bro.
Yeah.
So tunaingia sasa kwenye swali la kwenye mada. Jinsi ya kuwa dalali.
Lakini nilikuwa sijamaliza, kuna wengine mpaka sasa angali anafanya tabia kama hizo.
Okay.
Na mpaka sasa hivi sijamjua ni nani, sababu nishafanya utafiti bado hajakamatwa vizuri.
Yeye anafanya anaku
Yeye anatongoza wanawake kwenye mtandao, anatumia picha zangu, alafu anakuomba picha chafu. Ukishamtumia picha chafu, baadaye mnakuwa mshaingia kwenye relationship, anatumikisha mapicha yangu. Anapita na kuambia umpe pesa. Kama umpe pesa ataposti hizo picha. Kashafanyia karibia wabinti watatu wananitafuta, wananishtakia. Mimi nawaambia huyo sio mimi, na kuonesha ushahidi wote gisi nishaweka kwenye account yangu. Hivi na zaidi ya miezi 4 situmikisha account ya Facebook. Picha zote nimedelete. Account yangu nimeweka kwenye private sababu ya mambo kama hayo. Na huyo mtu mpaka sasa hivi angaliki anatafutwa. Na gisi anazidi kutapeli watu, wanaomba mapesa, anazidi kuomba mapesa, anabadilisha manamba ya Lumicash.
Leo atakuomba kuii, mwingine huyu, na nazidi kutafuta baadhi ya marafiki zangu kwenye Facebook, anawaambia wamkopeshe pesa. Ashafata karibia rafiki zangu wawili wote wananifahamia kiundani zaidi. Anawaambia mkopeshe pesa ataziwarudishia. Kuna mmoja alimkopesha akakutana anamblock. Baadaye wakaja wakanidai mimi na aliyakuwa sio mimi. Lakini nilimuonesha ukweli wote na akanielewa na akaniamini. Ndio.
Pole sana.
Shapo.
Hakuna kingine cha unabakiza.
Hakuna.
Yote yameisha.
Yeah.
Jinsi sasa ya kuwa dalali wa kimataifa zaidi, kwa sababu tunazoea kuna ambao wanafanya kazi hapa Burundi,
Ndio.
wanarangua bidhaa kutoka Tanzania wanaziingiza hapa Burundi, na kuna wale ambao wanafanya humu humu Burundi hawatoki, ni hapo tu sokoni Ruvumera.
Ndio. Ndio.
Kuna wale. Sasa tupe sasa utofauti au tupe funzo, yani leo unatufunza bro, yani weka wazi jinsi ya kuwa dalali kimataifa zaidi, kwa sababu kuna baadhi ya level ambazo umeshapitia na level ambayo upo kwa sasa, hususani katika mavazi au katika kazi zote ambazo unazifanya wewe.
Yeah. Yeah. Mimi cha kwanza natumika kazi mbili. Natumika ustylish na visha watu sababu niko Uturuki. Uturuki ni Europe pale. Sasa wateja wengi sana wanakuwa ni wa nje kuliko Afrika. Wa Makanada, Amerika, ma Holland, Belgium, France, nchi za kule. Sasa unakutana kuna baadhi ya wateja unakutana hawazoei kuvaa kivile. Ya, sasa kipindi mimi nikiposti kwenye mtandao, kwenye Instagram, kwenye WhatsApp, wanaona gisi napenda kuvaa, gisi napenda kupenda, sababu niko mtu ambaye napenda kuvaa sana kuliko kila kitu.
Mzazi wa mavazi.
Ya, napenda sana kuvaa. Sasa nikiwa smart sana, kuna watu wananiona wananifuata inbox, wananiambia tunatamani na sisi tuvae kama hivyo, tunatamani utuambie hicho kiatu kimeuzwa ngapi, vipi. Ile gisi mimi nikizidi kuposti ninavyovaa nguo zangu, najua gisi nazidi kupata wateja kwenye social media.
Wateja. Yaani si mauzo au post kwa sababu uvutie watu.
No. Si posti sababu nivutie watu, just na posti cha kwanza na posti mimi kama mimi napenda kuvaa. Cha pili na posti sababu ni ite wateja wangu. Clientele yangu niifanye izidi kuwa kubwa na ninazidi kufanikisha kupitia hiyo njia.
Sure.
Yeah. Na siposti kwa sababu ya kujiproud, just na posti sababu ni kazi. Maisha yangu nishaweka kwenye social media. Maisha yangu nishaona kama nafanikisha kupitia njia kama hizo. Ndio maana lazimika kuwa smart anytime, nazidi kuvaa kila nguo ya mpya ikitoka, na lazimika kununua nivae. Kuna baadhi ya wateja wakifurahia, tunafatana inbox. Unakutana mteja ameniuliza suruali peke yake, lakini tukishafatana inbox, nikishamuona picha yake nakuwa nishaona kitu kitampendeza, namtumia hata picha 200, 300, inafikia hata 500 ya picha. Unakutana katika zile picha amechagua vingi sana. Tunajua gisi tutasaidizana sasa hapo.
Yeah.
Namwambia gisi wananilipaga, na yeye ananiambia gisi tutatumika, nampa account yangu ya bank, anajua gisi atanitumia pesa, najua gisi nitaenda kumuuzia na kila kitu natumika na preve. Niko na address, watu wote wanajua ninapoishi. Yaani chochote kile nikifanya nakuwa niko nakuonesha preve. Nguo ambayo nimekutumia kwenye picha nikienda kununua lazimika kuichukua na ikupigia picha na ikuonesha na kutumia na nakwambia price.
Yes.
Kila kitu hivyo. Alafu nikishamaliza kukuuzia kila kitu napeleka kwenye posta, kuna DHL, kuna UPS, kuna nyingine inaitwa PTT. Ni maposta ya kule. Yako tofauti, kuna posta nyingi sana kule.
Yes, nawafikia.
Yeah, na zinazidiana.
Mimi nataka utupe mwanga kuhusiana na jinsi ya kuwa dalali kimataifa zaidi. Yaani kutoka kwenye hii level hadi kwa level ambayo ulifikia kunahitajika nini? Yaani tupe vipengele, unapaswa kufanya hiki, unapaswa kufanya hiki.
Ndio. Kitu cha kwanza mimi kivyangu mimi, safari ya kwanza nilikuwa natumikia Dubai. Yeah. Dubai nilistruggle pale kidogo, mji ulikuwa vizuri kabisa, nimefanikisha kidogo namshukuru Mungu. Yeah. Lakini kipindi nimetoka Dubai nikajifikiri tu niingie kutumikia Turkey. Yeah, nikafika pale.
Taki au kwenda kishule sijui umeenda kutumika.
No, nimeenda kutumika. Yeah.
Yaani unalipa kila kitu kule mwenyewe.
Yeah, niko na ID kila kitu, nyumba, visa, yani kila kitu.
Sure.
Yeah, na karatasi zinazotosheleza kuishi pale. Ndio. Kipindi nimefika nimefanya zaidi ya miezi 3 sifanyi kazi kivyangu mimi. Miezi 3 ama 3.5. Nilikuwa nikitembea kwenye maduka. Natembea kwenye mji wa Istanbul. Natizama maduka, nachukua ma Telegram, nachukua ma contacts ya kila duka, hivyo pole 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 pole. Yeah. Kipindi nilipojua mji vizuri, maanake dalali ukitaka ufanye kazi yako vizuri, fika kwanza kwenye huyo mji, Anza kuzunguruka ujue sehemu zote.
Mhm.
Yeah, nikajua sehemu zote vizuri, ndio sasa nikapita naanza kufanya kazi. Hivyo manake.
Mm. Yaani udalali hauhitaji mtaji.
Hauhitaji mtaji. Mimi siko dalali wa kununua vitu alafu na vituma. Sina duka Burundi. Sina duka sehemu yoyote ile.
Yaani wewe ni jina lako tu. Yaani unaishi kwa sababu ya Ramio mavazi.
Yeah. Yeah, na kazi yangu ni hiyo.
Mm.
Wako watu wanatoka Ulaya, wako watu wanatoka hapa Burundi, Afrika, Kongo, sehemu nyingi sana. Unakutana kwa amenitoa kwenye mtandao, unakutana kuna mtu nakuwa nishapokea pale, anakuwa amempa contact, anakuambia kuna kijana wetu yuko pale, ni mtu wa confiance, atakusaidia chochote kile unachotaka.
Mm. Sure.
Kabla ya kutaka kufika Istanbul unalazimika kunitafuta kwenye simu.
Mm.
Unaniambia mimi nitakuja tariki hii na hii, nalazimika kubukia hotel, nalazimika kukuonesha show ya mahotel, sababu hotel ziko aina nyingi pale. Sawa kiasi na uwezo wako utaotaka. Ni wewe na kuonesha hii hapa ni ya hivi, ni ya hivi, ni ya hivi. Nalazimika kutafutia hotel karibu na masoko ili pawe fasile kutembea.
Mm.
Ya
Okay. Nikijaribu kukusikia udalali unaomba kwanza, cha kwanza uaminifu, cha pili utembee sehemu tofauti tofauti, ujue mji, cha tatu
ndio. Uaminifu ndio cha kwanza. Upajue. Yeah. Cha tatu sijui naweza nikasema aje, lugha.
mm.
Lugha ya Kitaki ilazimike kuijua hata kidogo.
Mm.
Yeah, inasaidia.
Lugha, cha nne,
Kituruki. Cha tano, cha nne,
mwonekano.
muonekano hiyo ni automatic. Sababu ile ni nchi ambayo ni ya mavazi. Mtu ukiishi pale unalazimika kujua kuvaa. Kila kitu kiko pale. Kila siku wanaleta vitu vipya na unalazimika uwe msafi.
Okay.
Hiyo ni kawaida kabisa kama uko mtu ambaye unajielewa.
Mm, alright. So uligusia katika kuvalisha wasanii tofauti tofauti kwa sababu uko stylish, mwanamitindo.
Yeah.
Kuna msanii yeyote ambaye ushawahi kumvika hapa Burundi?
Burundi bado.
Bado.
Yeah.
Unasubiri nini bro?
Burundi bado sijapata watu wa kunituma, na mara nyingi kabisa napenda niwe mkweli kwenye kazi yangu.
Mm.
Mara nyingi napenda sana kujibazia na nchi za kule kuliko Afrika.
Mm.
Yeah. Sababu nchi za kule zinalipa vizuri kuliko huku.
Wasanii ndio kabisa.
Ndio. Lakini na huku kuna baadhi ya watu hapa hapa na wastiri majina hapa hapa Burundi nishapokea zaidi ya watu 16 Uturuki wanakuja kurangua. Wafanyabiashara wakubwa wengine wanachukua makontena, wengine wanakuja kurangua viatu, wengine wanakuja kurangua vitu vingi sana, madawa, vitu vingi. Yeah, nawapokea mimi.
Mm.
Nakuja airport na kupokea na kubukia hotel, tunakuwa tunashinda wote na kuonesha duka za kila kitu. Na namshukuru Mungu tokea nianze kazi yangu mpaka sasa hivi sijawahi kupata mistake ya mteja, kujibizana vibaya na mteja, wala kushwana na mteja, wala mteja anakwenda alafu anarudi anachukua mtu mwingine, haijawahi kunitokea.
Mm. Unadhani kuna utofauti gani kati ya kazi zako wewe na kazi zingine ambazo wadalali wengine wanafanya? Tofauti.
Tofauti yangu mimi sababu niko na kazi tofauti, sio kazi moja peke yake. Kuna watu wanakuwa wamekuja pale hawakuja kurangua, wamekuja kuspend. Sasa sehemu zote za spend mimi nazijua. Ukikuja kufanya spend yoyote ile pale nitakuonesha popote pale.
Mm.
Kuna wengine wanakuwa wamekuja pale kujitibisha, sababu hivi Uturuki ishakuwa ya kwanza kwa kutibu, kufanya surgery, kutengeneza vitu vingi, maumbile ya hata kutibu magonjwa mengi sana Waturuki wanatibu vizuri sana.
Mm. Maumbile sijui. Mm.
Sasa hospital nyingi sana pale nishakuwa na contact nazo. Ukifika mimi na kuadressia na kuelewesha tutafanya hivi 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 na kusaidia gisi ya kuelewana na kila kitu na kuonesha gisi tutasaidizana. Hizo zote ni kazi zangu.
Mm. Mm. Ndo utofauti kabisa.
Ndiyo kabisa.
Bila udalali, ingine kazi ambazo unaweza kufanya ni ipi ambayo unahisi hii kazi vraiment?
Ingine, nina fikra kubwa ya kufungua maduka hapa Afrika Burundi.
Mm.
Yeah, anytime naweza nikafanya hicho kitu kikubwa. Tena nitafanya kitu kikubwa sana kabisa.
Okay.
Tofauti. Nataka nilete kitu ambacho kitakuwa tofauti na wengine.
Mm.
Yeah. Lakini bado kidogo.
Mm-hmm.
Ndio.
Ndakoze Ramio.
Yeah.
Swali ambalo nahisi sijakuuliza unaweza kujiuliza mwenyewe alafu kalijibu ni swali lipi?
Sijui. Labda uniulize lolote lile nitakujibu.
Yani yote yani yote unahisi nimemaliza, nimekamilisha.
Niko free lolote lile.
Yeah?
Yeah.
Kivyangu mimi ndio gisi nahisi, lakini kama kuna wengine unaweza ukauliza, naweza nikajibu.
Okay, so kupitia mitandao ya kijamii kuna watu ambao wanaitumia kwa, sijui naweza nikasemaje, kuna jinsi tunatumia mitandao ya kijamii lakini ni tofauti na jinsi ambavyo wanatumia, kwa sababu mitandao ya kijamii ndio inakuweka mjini.
Yeah.
Unaona?
Ndio.
Wale ambao wanaitumia kinyume na vile ambavyo mitandao ya kijamii inapaswa kutumiwa, unawaambia nini?
Naweza kuambia wajirudie na wajue vitu ambavyo wamoemo, sababu mtandao wa kijamii una aina mbili. Ukiutumikisha vizuri utafaulu, ukiutumikisha vibaya utafeli tena zaidi. Ni wengi tunaona wanazalilika kwenye mitandao ya kijamii kwa kutumikisha vibaya. Yeah.
So huyu alikuwa ni Ramio na hii ilikuwa ni Isanamu TV. Ramio, umependeza sana.
Nashukuru.
Nahisi wale watu ambao wanahisi kwamba kupendeza kwa Ramio ni mauzo, tuseme hivyo, na hivi ume prove wrong, right?
Na ni wengi sana, wengi sana, sababu niko mtu ambaye nikiposti picha kuna baadhi ya watu wananisupport. Yeah. Niko mtu ambaye nikichukua, nikipiga nguo yoyote ile nikivaa nalazimika kuposti. Yeah. Lakini nguo ya kisheria, pana nguo za uchi. Yeah.
Okay.
Nikiposti niko na baadhi ya watu wananisupport. Unakutana rafiki yangu yoyote ile anaweza kaposti. Sometimes inafikia hata mimi natumia baadhi ya rafiki wa ndugu waniposti. Yeah. Na kama naposti vile sio kusema ni kwa kujisifu wala kwa nini. Just naposti vile sababu watu wanagisi nimependeza, inasaidia kazi zangu. Na mara nyingi sana napata kazi kupitia hiyo style. Unakutana mtu kaniposti kwenye status, rafiki yake ananiambia mtu nimefurahi gesi alivaa, naishi wapi, nisaidie contact zake. Wakipana contact zangu nazidi kujikuta nazidi kupata kazi zaidi na nazidi kufanikisha.
Yaani nikijaribu kusikiliza, sababu hapa nilikuwa na I was cooking my brain, right?
Yeah.
Nilikuwa nafikiria kwamba hii kazi yako haihitaji hata shilingi hata 5. Naweza nikasema ni kujuana tu na watu, uaminifu. Mtu unaweza kuianza hii kazi bila hata shilingi 5 na ikapass.
Yeah. Cha kwanza ni confiance. Sababu hivi ambayo namshukuru Mungu, hatua ambayo nimefikia, imefikia hatua na kuwa natumia pesa nyingi sana. Sana kabisa. Kama sina confiance naweza kujikuta nimefanya makosa.
Okay.
Sana naheshimu sana kazi ya mtu, naheshimu sana amana ya mtu. Kuna kipindi mtu ananipa pesa, nimrangulie kitu.
Okay.
Unakutana zinafanya zaidi hata miezi miwili mitatu kwenye akaunti yangu bila hata kuzigusi. Unaona?
Hapo hapo haraka haraka unahisi pesa nyingi ambazo ushawahi kutumia ukachanganyikiwa zilikuwa kiasi gani?
Ndio. Dola 45,000.
Sawa sana na ukijaribu kuweka katika marundi.
Sijui kwenye marundi, sijui kwenye marundi. Dola 45,000.
Dola 45,000.
Yeah, waliwahi kunitumia wateja.
Milioni 45, 45,000, 45,000 dolari.
Hapana milioni. Yeah, $45,000. Yeah.
Pesa nyingi.
Yeah.
So watu wanaweza kupata aje katika mitandao ya kijamii? Unatumia jina gani kama namba zako za simu? Kwa sababu kuna watu ambao wanahitaji kufanya kazi na wewe au wewe uwavishe au wanakuhitaji katika kazi zako.
Yes. Yeah. Yoyote yule anayetaka kuja tufanye kazi, mimi niko tayari. Yeah, and then kwenye social media natumikisha Instagram, naitwa Ndakoze Ramio. Natumikisha Twitter, jina ni hilo hilo. Natumikisha Telegram, jina ni hilo hilo. Facebook sipendi kutumia sana sababu kuna watu washaniharibia CV kwenye Facebook. Nimesha block account yangu, nimeweka kwenye private. Yeah. And then natumia kwenye WhatsApp, natumikisha WhatsApp. Numero yangu ni +90 53 57 66 09 46.
Jina la Ndakoze Ramio linaandikwaje? Au hakuna ka mstari katikati lina banana likwaje?
Pako kwa mstari katikati ya Ndakoze alafu natia espace alafu naandika Ramio kwenye Instagram.
Okay.
Yeah.
Okay, so asante sana Ramio kwa kuja.
Asante pia.
Yeah, hii ni Isanamu TV. Mimi naitwa Idrisa Toure na tulikuwa na Ramio ambaye wanamuita kama ni mzazi wa mavazi kutokana na jinsi ambavyo yani ni influencer kwa ufupi.
Yes.
Mimi naitwa Idrisa, hii ni Isanamu, na ukitaka vipindi vya TV hii unaweza kutufollow kupitia Instagram, Facebook pamoja na Twitter ukiandika Isanamu Media, bila kusahau Isanamu TV. Subscribe, comments and share so that you can get many many more. Ciao ciao, bye.